Yeah.
What is in between?
Okay, kwa sababu tunasema ukiwa baba na mama.
Yeah.
Babangu ni mimi ni Mnyakyusa kabisa, pure wa Kyela.
Mnyakyusa. Ah, okay, yeah.
Mimi naitwa Gwamaka Mwakalinga.
Kalinga, yeah.
Yeah. Kwa hiyo babangu ni Mnyakyusa wa Kyela, lakini pia mama ni Mnyaturu, mtu wa Singida.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Singida, nimeondoka Singida nikiwa miaka 7.
Singida.
Kwa hiyo asili yangu bado ni Mbeya, hata kama nimezaliwa wapi, kwa sababu tunafuata flow ya baba.
Okay. Ni Mbeya. Okay, sawa sawa. Flow ya baba.
Yes.
Kwa hiyo wewe ni Mnyakyusa.
Yes, mimi ni Mnyakyusa. Yeah.
Okay. Kuna watu wanazungumza amini Gwamaka ni mtu wa nani wa Arusha, lakini sasa nafikiri itakuwa imekuwa cleared kwamba wewe ni mtu wa
Ni wa Mbeya. Wanasema ni mtu wa Arusha kwa sababu maisha yangu mpaka 2010 nimeishi Arusha tokea nikiwa mdogo mpaka 2010.
yeah, yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Na kilichokuleta Dar ni nini sasa, mtu wa Mungu?
Nilikuja kusoma, nilikuja chuo mwaka 2010 nilichaguliwa nisoma bachelor ya Electronics and Telecommunication pale nani DIT. Yes.
DIT, okay.
Kwa hiyo hicho ndicho kikubwa kilichonileta cha kwanza. Yeah.
Okay, yeah. Na hilo lilivyokuleta nini kikatokea sasa katikati? Hujarudi nyumbani kwetu?
Unajua ukija sehemu na ilikuwa ni miaka 4 tayari nikaa nimesoma miaka.
Yeah. Na. Kwa hiyo wewe ni engineer kwa taaluma
Yes, ni engineer kwa taaluma kabisa.
na unaifanyia kazi I mean professional yako ya engineer.
Nimefanya nadhani ni kama miaka 2 au mwaka mmoja serious, yeah.
Okay, yeah.
Yeah, kabisa.
Okay. Tueleze sasa nini kilitokea kwamba ulikuja kwa ajili ya elimu lakini you are still here na maisha mengine yanaendelea.
Yeah. Ni kweli nilikuja kwa ajili ya elimu, lakini nilikuwa nimeshatengeneza base fulani vya maisha, relationships na watu, ya kazi, vitu kama hivyo nikapata hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vilini force kwa namna moja au nyingine kuweza kubaki.
Kuendelea kubaki hapa.
Lakini wakati mwingine unakuta ndio hivyo Mungu, kusudi la Mungu.
Yeah, yeah.
Yeah, likanibakiza mahali hapa.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Sasa tuzungumze huduma yako, namna ambavyo umeweza kumove kutokea kwenye levels fulani.
Okay. Okay.
Nafikiri ulianzia chuo au tupe backup kidogo, ilikuwaje?
Yes, ni kweli mimi nimeokoka, yani ile serious, on serious note nimeokoka 2010.
Yeah. Yeah. 2010.
2010, 2009 pale mwishoni, 2010.
Na.
Kwa hiyo nilivyokuja nilikuwa naimba imba huko, nilikuwa naimba imba, lakini on serious note huduma kabisa imeanza nikiwa chuoni.
Ah, okay. Yeah. Yeah. Chuo.
Nikiwa chuo nimeshakuwa, nilikuwa kiongozi wa, nimkuta Dr. Piana.
Dr.
Watu wanamfahamu ya.
Piano. Ah, okay.
Kwa hiyo nimemkuta pale, nimemkuta Muhimbili, mimi niko DIT, yeye yuko mwaka wa 3, mimi niko wa kwanza nadhani kama sijakosea.
Ah. Ah. Kwa kwanza. No.
Yeah. Kwa hiyo nilimkuta pale ni kiongozi wa TAFES, praise team ya mkoa.
No.
Nikawa inspired na the way alivyokuwa anafanya tu.
Okay.
So the first thing ilikuwa ni kuanza kuambatana naye nikiwa kule.
Ah, ah. Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye Muhimbili actually. Nilimfuata Muhimbili kabisa.
Ukawa unaishi naye. Ah.
Yeah. Kwa hiyo baadaye na yeye alipomaliza na mimi nikatokea nikapewa huo uongozi.
Uongozi, ah, ah.
Nikawa press coordinator wa mkoa wa Dar Pwani na Dar es Salaam na Pwani TAFES.
Ah. Ah.
Nimefanya kwa miaka 2. Ya, nimefanya miaka 2 na DIT nilikuwa kiongozi pia. Kwa hiyo katika utumishi huo kwa kipindi hicho kukaibua kitu fulani ndani yangu.
No. Ah, ah. No.
Nikaanza kuiona njia yangu, nikaanza kuona the path that God is taking me. Kwa hiyo nikaiona kwa staili hiyo na nikaona Mungu ananipeleka sehemu.
Yeah, okay. No. Nakupeleka mahali fulani.
Kwa hiyo chimbuko la huduma yangu lilianzia huko.
Ikaanzia hapo.
Yeah.
Yeah. Do you think picture ambayo tuko nayo sasa hivi, Gwamaka ambaye tunamuona sasa hivi, ulikuwa una picture ya namna hii before?
Yeah.
Yaani kwamba haya yanayoonekana sasa hivi yalikuwa katika moyo wako?
Sipendagi kusema sana hivyo, lakini ndivyo ilivyokuwa.
Yeah. Ndivyo ilivyokuwa.
Sema wewe usingeweza kuona. Labda niseme tu mimi vyote ambavyo ni Mungu ananisaidia vinatimia, ila niliviandika.
Yeah, yeah,
Kuna mengine ndio maana naambiaga kwenye utumishi, watu wengine wanaweza kuona nimefika, lakini naona hata robo ya kile ambacho nimekiona kwenye utumishi sija achieve.
Yeah. Bado.
Jana leo asubuhi kuna mtu amenipigia simu akaniambia, ni kakaangu, akaniambia Gwamaka, natamani kujua what is your dream, kwamba kikitokea utakuwa umefurahi.
Utakuwa, yeah.
Ndio nikasema hili swali hili nikamwambia dream yangu ni so and so and so, na bado hata sijaona kabisa kabisa.
Yeah. Bado sijafikia. Okay.
Yeah.
Yeah, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, studioni tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Ukitaja hili jina kidogo lazima unalipa space fulani, maana kidogo unaweza ukalikosea kwa sisi ambao Hatujatoka kipande cha kule Mbeya kwa kina Gwana Mwa. Yeah. Tunaweza tukakutazama kule ambapo ulikuwa umetoka, kwa maana ya kwamba Tafesi, na umezungumza hapa habari ya Tafesi.
Ndio.
Je, unaweza ukazungumziaje Tafesi, yani kwenye huduma ambayo uko nayo sasa hivi?
Kwa kweli, kwa wanafunzi najua kuna Tafes, kuna Kasfeta, kuna yeah.
Yeah. Yeah.
Mimi nilivyoingia chuoni huwezi kuamini, kitu cha kwanza kabisa nilichoambatana nacho ilikuwa ni kutafuta fellowship ambayo ninaweza kuwa ninasali.
Yeah. Yeah, yeah.
Na nilipofika tu nikawa nilielekezwa nikaenda Tafes.
Tafes.
Of course kuna Kasfeta.
Yeah.
Ila kiukweli kabisa mimi ukuaji wangu, maisha yangu ya kiroho, challenging ya maisha yangu nini zimekuwa solved sana kupitia huduma ya Tafes.
Yeah. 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 Oh.
Achana tu na ile kutumika, lakini pia mafundisho nini tulikuwa tunaenda DTS zile kama unazifahamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kiukweli zimeniinua sana kwenye eneo la kiroho. Na mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo navitumia, I started from Tafes.
Okay.
Yes.
Tafes, yeah.